Akitangaza matokeo haya mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA Dr. Charles Msonde amesema jumla ya watahiniwa wa shule 340,914 kati ya watahiniwa 422,722 wa kidato cha nne wamefaulu mtihani huo.
Hivyo matokeo haya tunayoyatangaza ya mwaka huu, ufaulu wa watahiniwa wa shule umeongezeka kwa asilimia 1.38 ikilinganishwa na ufaulu wa matokeo ya mwaka 2018.
Aidha, Dr. Msonde amesema baraza hilo limefuta matokeo kwa watahiniwa 333, watahiniwa 162 wa kidato cha nne, 29 wa kidato cha pili na 142 wa upimaji wa kitaifa kwa darasa la nne. Takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 514,251 kati ya watahiniwa 571,137 wa kidato cha pili wamefaulu mtihani wa upimaji kwa mwaka 2019.
Mchanganuo wa ufaulu kimasomo unaonyesha kwamba takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa wanafunzi wamefanya vizuri zaidi katika masomo mengi ya msingi, ambapo ufaulu wa masomo hayo uko juu ya wastani wa kati ya asilimia 50.28 na asilimia 92.19.
Mikoa mitatu iliyofanya vizuri katika mtihani wa kidato cha nne ni Kilimanjaro, Arusha na Iringa, huku mkoa wa Pwani ukiongoza kutoa halmashauri 10 zilizoshuka ufaulu ndani ya miaka mitatu. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.